Habari, je, wewe ni mmoja kati ya watu ambao wanasumbuliwa na tatizo la harufu mbaya ya kinywa au unamfahamu mtu mwenye shida hiyo? Kama unamfahamu mtu mwenye shida hiyo au wewe mwenyewe una tatizo hilo, nahisi session itakuwa ni muhimu sana kwako kwa sababu leo naamini utapata suluhisho kabisa kwa tatizo lako hilo ambalo linakusumbua na kukukosesha amani au furaha unapokuwa katikati ya watu wengi au umati wa watu. Kwanza kama ni mara ya kwanza kukutana na channel hii, naomba usubscribe, lakini pia baada ya kusikiliza video nzima, unaweza ukaacha swali au comment yako kwenye sehemu ya comment section. Karibu sana. Nitaanza kabisa na visababishi au vitu vinavyopelekea wewe kupata hali hiyo ya harufu mbaya ya kinywa. Unaweza ukawa unajua au hujui sababu ambazo zinapelekea wewe kupata harufu mbaya ya kinywa. Lakini nitakutajia sababu hizi ili kama utagundua au kujua una kati ya sababu hii kuna vitu huwa unafanya au unatumia uweze kuacha mara moja kwa ajili ya afya yako ya kinywa. Kitu cha kwanza kabisa huwa ni kitendo au kuwa na bakteria wengi katika kinywa. Hii inapelekea kinywa chako kuanza kutoa harufu mbaya ambayo sio rafiki kwa watu wanaokuzunguka au hata kwako pia. Kwa bakteria wengi mdomoni wanaweza kusababisha tatizo hilo, lakini sababu ya pili ni ugonjwa au kuwa na tatizo katika fizi zako ambazo ni tunaziconsider kama gum diseases. Hizi pia zinaweza zikapelekea kinywa chako kuwa kinatoa harufu mbaya au ambayo sio rafiki. Na sababu nyingine ya tatu ni vyakula ambavyo unatumia. Vyakula ambavyo unatumia, kwa mfano wale wapenzi wa kutafuna vitunguu saumu au wanaotumia vitunguu maji au wale wanaotafuna cabbage, mara nyingi vitu hivyo huacha kinywa kikiwa na harufu ambayo sio rafiki kabisa kwa watu wengi, especially ukilala haujasafisha kinywa, hujasukutua meno au ulimi wako na umetafuna tangawizi, umetafuna I mean garlic na kitunguu maji au cabbages, hivyo vinapelekea kabisa kinywa chako kutoa harufu mbaya next day. Siku inayofuata unajikuta unatoa harufu mbaya mdomoni. Lakini pia kwa wale watumiaji wa alcohol na wale wavutaji wa sigara, watumiaji wa pombe sana na wale wavutaji wa sigara mara kwa mara, kama huwa huzingatii usafi wa kinywa chako, hali hiyo inaweza kupelekea wewe kuwa unapata harufu mbaya ya kinywa. Kwa hiyo inatakiwa kama unatumia vitu hivyo, jitahidi pia kuwa msafi na msukutuaji mzuri wa meno na ulimi. Lakini pia kitu kingine ni kuwa na usafi hafifu wa kinywa chako. Wale ambao huwa wanakuwa na poor hygiene ya mdomo wao ambao tunaita ni usafi hafifu. Unakuwa maybe kwa siku 5 wewe unasukutua mdomo mara 2 au unatumia dawa ya meno na mswaki kwa siku 2 kwa wiki. Hiyo itakupelekea kabisa kuwa na harufu mbaya ya kinywa. Na sababu nyingine ni kulala na vyakula, vichembechembe vya vyakula mdomoni au katika sehemu ya fizi, meno. Hiyo pia inapelekea wale bakteria kulala wakishambulia chakula hicho na kutengeneza harufu mbaya ya kinywa. Hivyo basi, kama umeona sababu hizo nilizotaja hapo juu, kuna moja kati yao ambao inakusumbua au inakusibu au unafanya inapelekea wewe kuwa na harufu mbaya ya kinywa, unaweza ukaistopisha ukaacha, na hiyo itakusaidia sana wewe kusolve hilo tatizo la harufu mbaya ya kinywa. Lakini baada ya kutaja visababishi vya harufu mbaya ya kinywa, je, umeshapata shida hiyo? Inatakiwa ufanye nini sasa? Hapa ndipo sehemu ya muhimu sana kwa wote. Umeshajigundua una shida hiyo ya harufu mbaya ya kinywa, nini ufanye? Nini kinafuata? Kwa kitakachofuata ni wewe kuzuia au kuondoa shida hiyo. Kitu cha kwanza kabisa inatakiwa kama upo mazingira ambayo tangawizi inapatikana, Tangawizi inasaidia sana kurudisha harufu nzuri ya kinywa. Unaweza ukatumia tangawizi, ukatafuna tangawizi au ukamung'unya, inasaidia sana kwenye kuleta harufu murua, harufu nzuri kinywani kwako. Na kitu kingine kutumia mouthwash zile ambazo zinapatikana katika maduka ya madawa au hata hospitalini. Unaweza ukaenda ukaelezea shida yako na ukapewa. Zinakuwa ni antibacterial ambazo zinapelekea kuua wale bakteria ambao hawahitajiki katika kinywa, maana kuna wanaohitajika na ambao hawahitajiki. Kwa hiyo ile itakusaidia wewe kuacha bakteria wanaohitajika na kusafisha wale bakteria ambao hawahitajiki katika kinywa chako ambao wanapelekea shida hiyo ya wewe kinywa chako kutoa harufu mbaya. Lakini kitu kingine unaweza ukasukutua mdomo na maji yenye apple vinegar. Kwa hiyo unaweza ukatumia hiyo ukasukutua na maji yenye apple vinegar, itakusaidia kurudisha harufu nzuri ya kinywa. Lakini kitu kingine unaweza ukatumia yogurt. Yogurt pia inapelekea kuleta harufu nzuri ya kinywa kwa sababu inakuwa ina produce enzyme wanaoitwa lactobacilli. Hawa wanasaidia kuondoa harufu mbaya kwenye kinywa chako. Kwa hiyo ukitumia yogurt pia mara kwa mara inaweza ikakusaidia. Na kitu kingine ambacho ni cha muhimu sana na cha kuzingatia ni wewe kusafisha kinywa chako mara kwa mara. Jitahidi unapolala uwe umesafisha kinywa chako kwa ajili ya kuondoa zile food particles ambazo umetumia mchana au chakula cha usiku. Kwa hiyo ukisafisha kinywa chako itasaidia sana kupelekea kesho yake asubuhi kuamka tu ukiwa na harufu nzuri kinywani. Na kitu kingine watu wanasahau kusukutua ulimi. Mtu anasukutua meno lakini anasahau kusukutua ulimi. Ulimi nao unakuwaga pia unatunza uchafu. Kwa hiyo inatakiwa unasukutua ulimi wako vizuri kwa dawa na mswaki. Hiyo itakusaidia pia wewe kuamka ukiwa na fresh breath, harufu nzuri ya kinywa. Natumaini umejifunza kwa hayo machache, lakini pia nakukumbusha kama wewe ni mara ya kwanza kukutana na channel yangu, usisahau kusubscribe, lakini pia ukashare video hii na marafiki zako au kwenye group zako mbalimbali, na unaweza ukaangalia kwa chini ukascroll, utakutana na video mbalimbali. Nimeelezea kuhusu vitu mbalimbali, nimeelezea kuhusu dalili za fertility period, kipindi ambacho ni rahisi wewe kushika mimba, viashiria vinavyoonyesha kuwa yai limepevuka, lakini pia kuna athari za matumizi ya P2 mara kwa mara, lakini pia kuna faida na faida za kufanya ultrasound mapema katika kipindi cha ujauzito. Kuna vitu vingi nimeongelea, unaweza ukascroll chini ukaangalia ukajifunza zaidi, na vipindi vingine bado vinakuja vya kutosha. Kwa hiyo usiache kusubscribe na kugusa hapo kialama cha kengele ili nitakapokuwa nikiupload video unakuwa wa kwanza kupata taarifa na elimu ya bure. Asante na kwa heri.